Ushukuriwe wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media. Karibu katika Planta Technology. Kama bado hujawa mwanafamilia, hujajiunga na sisi, fanya kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha utagusa kengele mara moja kwa ajili ya kuturn on post notification. Punde tu kipindi chako bora cha Planta Technology kitapokurukia hewani, utakuwa unapata taarifa kwa wakati zaidi. Karibu ujiunge na familia iliyo bora zaidi. Kampuni kongwe ya Rolls-Royce nchini Uingereza inayotengeneza magari yake ya kifahari yanayotumiwa na watu maarufu sana kama viongozi, wanamuziki, waigizaji, wanamichezo na matajiri wengi duniani kutokana na ubora wa kazi zao. Kampuni hii ilianzishwa katikati ya jiji la Manchester United mwaka 1904 na ilitumika pia katika vita ya kwanza ya dunia. Aliyegundua gari hili la kithamani zaidi duniani anaitwa Bwana Henry Royce, na hapo ndipo chimbuko la jina Rolls-Royce. Kutokana na kukua kwa kampuni, walizindua magari yao mengi ya generation tofauti tofauti na kufikia mwaka 2021 walizindua Rolls-Royce Phantom 22, ikimaanisha Phantom generation ya 22. Lakini kumbukwe mwaka 2017 Rolls-Royce waliibuka kidedea kwa kuwa ndiyo gari yenye thamani kubwa zaidi duniani, ikiwa ni Rolls-Royce generation ya 8, na maanisha Rolls-Royce Phantom 8 generation. Kwa mwaka huo 2017, gari hii ya kifahari kabisa kuzinduliwa toka kuanzishwa kwa kampuni hiyo mwaka 1925, ambayo ndiyo ilikuwa imekuwa. Nadhani nimewaacha wengi. Tulisema kampuni imeanzishwa 1904 na imekuwaje tena 1925? Jibu ni kwamba kampuni ya Rolls-Royce ni tawi au ni chimbuko au ni mtoto au ni ubavu wa kampuni mama kabisa duniani, nazungumzia BMW. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Basi gari hilo kwa mwaka huo 2017 ilikuwa ikiuzwa au kigharimu dola milioni 440,000, ambao ni sawa na euro 375,000, ambayo kibongobongo ni sawasawa na milioni 968. E bwana, nikukumbushe tu kama hujasubscribe kubonyeza alama subscribe chini ya video hii ili wa kwanza kupata update zote. Msanuaji wako ni Planta. Hii ni Planta Technology. Basi Rolls-Royce ni miongoni mwa gari zinazozalishwa kutoka katika kampuni kongwe kabisa ya British Motor Works BMW. Wengine hawajui maana yake au kirefu chake. Mtani kibongobongo tushazoea kuita bima bwana. Basi kuanzia leo ndo nikusanue, hii inaitwa British Motor. Ikiwa kampuni hiyo imetohoa gari kama Rolls-Royce ikiwa ni kama matawi, tunasema kama Tecno na Infinix. Ikiwa kampuni hiyo inasifika kwa kutengeneza gari imara na bora zaidi duniani na kufanya kuwavutia watu wengi wenye uwezo mkubwa kumiliki gari hizi licha ya bei yake kuwa gharama za juu sana. Gari ya starehe duniani iliyotajwa ni Mercedes-Benz S, ambayo kwa kipindi hiko ilikuwa ni sawa na daraja la Mercedes-Benz S, ni sawa na ndege ya daraja la kwanza kabisa, yani nazungumzia luxury wake. Lakini Kwa sasa Rolls-Royce Phantom ya 2021 ni sawa na ndege ya kifahari ya kibinafsi ambayo ina masaji ndani yake na mpishi aliye na nyota ya Michelin. Ubunifu wa gari hiyo umechanganywa na mkanganyiko wa kawaida wa Rolls-Royce na vitu vya kisasa zaidi ili kuunda rufaa ya kupendeza ambayo inafanya bwana kuupa uthamani mkubwa zaidi duniani. Gharama ya gari hii hutokana na ubunifu wako uliotaka, lakini kwa nomo pekee inaanzia kuuzwa dola za Kimarekani milioni 28, ambayo kwa pesa za Kitanzania ni sawasawa na shilingi bilioni 64 milioni 864, ambayo kwa thamani ya gari ya Diamond unanunua msafara wake wa gari hizo 32. Nirudie tena, gari za Diamond Platnumz zinaingia 32, lakini kuna mtu tu amekaa anamiliki hiyo moja. Rolls-Royce toka ianze kutengeneza magari yake imetoa matoleo matano, ambayo toleo la kwanza kabisa tunaitwa ni Darwin, ambayo toleo la pili tunaitwa Wraith. Toleo la tatu hii ilitamba sana, hii inaitwa Ghost, Rolls-Royce Ghost. Lakini toleo la nne ndo hizi Cullinan au Cullinan, ambayo ni sawa sawa kama na almasi fulani hivi ambayo ni imara za kule SA. Hapa ndipo kuna Cullinan ambayo ni plain, na pia kuna hii kama ya Diamond ambayo inaitwa Black Badge. Pia katika generation ya mwisho ndo hii Phantom. Hii Phantom bwana imetoka matoleo mengi kuanzia toleo la kwanza hadi la 22. Hizi ni generation, lakini tukiongelea matoleo yako matano tu, ila kila toleo lina vipengele vyake. Na bwana, nikukumbushe tu tena, kama hujasubscribe, kumbuka kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, na kisha utabonyeza mara moja tu alama ya kengele ili kuturn on post notification, na punde tu msanuaji wako kutoka Planta Media na Planta Technology tutaposhusha habari zote kali za teknoloji, utakuwa wa kwanza kabisa kuhabarika. Asante.